بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tuko katika Suratul Humaza ambapo tulitafsiri aya ya kwanza katika sura hii, wailul likulli humazatil lumaza. Tukasema katika tafsiri yake wail ni kilma cha adhabu na cha maangamivu. Kwa hivyo itakuwa adhabu kali itamthubutikia kila mwenye kuramba kishogo, msengenyaji, mwenye kuwaibisha watu na kuwakashifu na kuashiria kwa macho na kwa nyusi. Tukapata tafsiri yake na ufafanuzi wake kulingamana na aqwalul mufassirin. Aya pili inaendelea kusema huyu aloonywa kwa kilma cha adhabu, wailul likulli humazatil lumaza, akatafsiriwa kwenye aya pili, alladhi jamaa malan wa addada, ni yule aliyeyakusanya mali na kuyahisabu. Yahsabu anna malahu akhlada, anadhani ya kuwa mali yake yatambakisha milele. Mwenyezi Mungu asema kalla, hasha, sivyo. La yumbadhanna fil hutama, atavurumishwa katika hutama. Wama adraka mal hutama, na lipi lililokufahamisha wewe ni nini hutama? Kuambiwa Mtume hivi, lipi lililokufahamisha wewe ni nini hutama? Hadhihi alhutama mimma la tuhitu biha ma'rifatuk. Wanavyoona tafsiri wasema hii hutama ni katika yale ambayo maarifa yako hayawezi kufahamu, hayawezi kufahamu maarifa yako kujua hutama. Wala yaqifu ala haqiqatiha aqluka, wala haiwezi kusimama kwenye uhakika wake akili yako. Fala ya'lamu sha'naha, hakuna mwenye kujua jambo lake. Wala yaqifu ala kunhiha, wala hasimami kwenye kiini cha hutama, illa man a'addaha liman yastahiquha, isipokuwa kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwandaa kustahiki hilo la hutama. Lakini kisha mbele Mwenyezi Mungu akatafsiri kwenye aya kusema narullahi almuqada, hiyo hutama ni moto wa Mwenyezi Mungu uliowashwa. Sifa zake moto huo, allati tattali'u ala alafida, wakati unapomchoma mtu, Qur'ani inasema ambao unapanda nyoyoni, kikuchoma paka unapanda kwenye nyoyo. Innaha alaihim muqsada, hakika huo utafungiwa nao, huo moto uliosifiwa kwa hali hiyo utafungiwa nao wastahiki.
Fi amadin mumaddada, katika nguzo zilizonyoshwa. Sura hii aya kwa aya ina tafsiri, aya inatafsiriwa na aya mpaka mwisho wa sura. Sasa ni ufafanuzi tu wa wanavyoni walivyozungumza kuhusu kuanzia aya ya pili, alladhi jamaa malan wa addada. Ibn Jarir Tabari kwenye tafsiri yake asema alladhi jamaa malan wa addada ay ahsa adadahu, ni yule alodhabiti idadi ya pesa zake. Walam yunfiqhu fi sabilillah, lakini akawa hayatoi katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Yeye ameabana na kuyahisabu tu, kila usubuhi akitoka huhisabu, jioni akirudi akaenda kuhakikisha vile vile, ama mafhumu. Na ni mali mengi ambayo Mwenyezi Mungu anridhisha, hayatoi katika njia ya Mwenyezi Mungu. Walam yuaddi haqqa Allahi fihi, wala hatekelezi haki ya Mwenyezi Mungu kwenye mali hayo. Walakinahu, lakini yeye Ibn Jarir Tabari asema jamaahu, ameyakusanya hayo mali, faawaahu wa hafadhahu, akayadhabiti na akayahifadhi. Na awaahu wa hafadhahu zote kwa atfu tafsir, kwa maana akayahifadhi. Hii ni tafsiri ya Tabari. Sasa huyu alotajwa katika hii sura, wanavyoni watuambia famin awsafihi alqabiha, katika sifa zake mbovu, jamaun, yeye ni mtu wa kukusanya tu, mannaun, lakini ni mtu mzuiaji, hodari wa kukusanya, lakini mzuiaji wa kweli kweli. Yajma'u lmala, anayakusanya mali, wa yamna'u lata, lakini anazuia kutoa. Kisha sema na hii aya wajaat bisighati lmubalagha, imekuja imeletwa kwa sigha ya kiwango kikubwa kingi sana, kiwango cha mbali sana, ili kusema waaddada, kwa maana akthara tidadan, ni mwingi wa kuhisabu yeye. Kwa nini akawa mwingi wa kuhisabu? Lishiddati shughfihi, kwa kule kupenda kwake sana mali. Na kitu shaghafa ni mtu kufinikwa. Kama una pendo la kupenda chochote, lile pendo likawa limekufinika kwenye kile unachokipenda. Nkana suratu Yusuf, imraatul azizi turawidu fataha an nafsiha qad shaghafaha, mafhum, qad shaghafaha hubban, hakika amefinikwa na pendo, mapenzi yamemfinika sana. Na huyu kupenda sana kuhisabu kwake ni kwa kuwa amefinikwa na mapenzi ya kuyapenda yale mali. Wa mahabbatihi lahu, na mapenzi yake kwa hayo mali. Yakhsha an yakuna naqas, yeye kule kuhisabu kuingia na kutoka, achelea kuwa pengine amepungua. Na maskini mwanadamu achelea pengine anapungua, na alipoyaficha mwenye kuyavumbua mpaka kwa nusura ya Mungu. Hapo alipoficha ni yeye peke yake, si mkono wa yoyote kufikia hapo. Lakini na hapo hapo Mungu akamtia wasiwasi. Ndipo kaoneka, ndiko tunavoona sisi kwa udogo wetu ni kwamba afadhali kwenye kuomba Mungu kwako, na tutakuja mbele katika ufafanuzi, omba kiasi alichokukadiria Mungu kwa siku cha kuikidhi ile siku, ili ubaki kwenye ukamilifu wa imani yako na ubaki kwenye utulivu wako. Utapata usingizi wa kisawasawa, takula zikushuke wewe na watoto wako na familia yako. Kitakachobakia utakiweka akiba usiku, kikibaki pia utakifundika pahala keshole. Umeona raha, hakuna mwenye kukuingilia. Lakini mahisabu mengi, ngia hisabu toka hisabu, usingizi pia hukuruka, kwa sababu hamu yako ni asipungue. Na maadamu hamu yako ni asipungue, utakuwa mawazo kukigongwa, pengine waja kupewa habari ya kifo cha anayekuhusu, maingi hukupasuka, ndio hao jamaa. Ukisikia simu yaita, pengine ndio naambiwa fungua kabla hatujafungua wenyewe. Shaka na wasiwasi.
Tutasikiliza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hayo mali, atutaka sisi tuwe na maombi gani? Au yuridu an yatma'inna ziyadatan, au yeye huko kuyahesabu mali anataka utulivu wa kuzidi ala ma sabaka, kwa yale yaliyotangulia. Fahuwa daiman yuaddidu almal, daima yeye huhisabu mali tu. Kwa nini hivyo? Sasa Qur'an nasema maskini yahsabu anna malahu akhlada, yeye anadhani yadhunnu hadha arrajulu aljahilu. Umeona tena unavyoona tafsiri anasema adhani huyu mtu mpumbavu, lifarti ghaflatihi, kwa kule kughafilika kwake kwa kupita kiasi, anna malahu, kwamba mali yake, sayatrukuhu mukhalladan fi dunya la yamut, yatamwacha yeye kuwa ni mwenye kubaki milele duniani hatakufa. Wal amru laysa kadhalik, lakini si hivyo, jambo si hivyo. Fa inna ahla al-amwali, hakika wale wenye mali, idha lam yu'rafu bilbadhli walkaram, iwapo hawatajulikana kwa kutoa na kuwa wakarimu, fa innahum yakhluduna lakin bidhikri sayyi. Sikia vitabu vya tafsiri, watabaki milele lakini kwa utayo muovu, wachu watakuwa hunchaya kiuovu. Ule milionea, lakini muangalie vile vile alivyo, chao mwake nditezi yule ule mbakhili hata wa nafsi yake hutasalimika. Sikiliza washairi watuambia, raaitu nnasa ashkalan, nimewaona watu sampuli sampuli, kuna watu tofauti tofauti. Wasara alfahmu ishkala, na huku kufahamu kumekuwa mushkili. Watu tofauti tofauti, lakini kufahamu umekuwa ni mushkili. Kwa nini? Fahadha yashiku dunia, ukimuona huu ni ashiki wa dunia, ni mpenzi, ana ishq ya dunia. Wa akharu yaabudu lmala, utamuona na mwingine abudu nini? Abudu mali. Wa akharu taliban jaha, utamuona na mwingine ataka jaha, vyeo, hufa kwa vyeo. Na hivi vifo munavyovisikia sababu yake pia ncheo. Mtu huua kwa sababu ya cheo, si ndivyo sivyo jamaa? Watu huuana kwa sababu ya vyeo. Mtu akikosa cheo huwa mgonjwa kwenye dunia hii. Ndio ukamwona mtu katika kukifuatia cheo chake uko tayari kivyovyote kilolote, lakini si mfumo wa waelewa Waislamu kuwa mujibu wa dini yao twahara mzuri. Dini yetu twahara haitufundishi sisi hayo. Dini yetu twahara ifundishi mtu awe nkakamavu kwa mali, awe nkakamavu kwa kupenda cheo, kufa kupona, dhitilifu roho, waumie watu, wayatimike watoto, wakose waume wengine, kuwe neema yatima. Eti mtu yote hayo hupigania nini? Hupigania cheo. Kuchetwe, kufarikanwe, kusizikanwe, kusitembeleanwe wagonjwa, kupeane ahadi kwamba kwa nkufa kupona. Ati hatia ni mtu kupigania cheo au watu kumpigania mtu kumfikisha kwenye cheo. Ndio hamashakili yaliyoko. Wa akharu taliba jahan, mwingine atakajaha. Yadhunnu aljaha la zala, anadhani kwamba kwa cheo hakikuwatakuwa cheo kiko tu hapo hapo. Isitoshe, wa thalithu ba'aha dunya, watatu ameiuza dunia. Walam yulqi laha bala, wala hakuituliza akili yake, kuiweka akili yake makini katika huko kuiuza dunia. Waqala laha ila ghairihi, akasema kuiambia dunia na mwingine, tabatu suhba wal ala, mimi nimefuata masahiba na nimefuata hizi neema. Alam tansit liqauli llahi, ambiwa huwewe husikii, hunyamazi kulisikia neno la Mungu, au tasma lima qala, ama kusikiliza aliyoyasema Mungu. Kasemaje? Fa fil qur'ani allamana, katika Qur'ani Mungu katufundisha sisi Wazada alilmu amthala, na elimu ikazidisha mifano katika kutufundisha sisi. Fadha Qarunu dhu malin, huyo Qaruni alokuwa na mali, lahu lmiftahu athqala, alokuwa na funguo nzito. Fa idha bilmali yaktuluhu, kitahamaka mali ya muwe. Wa asha alkhasfu ahwala, akaishi kwa misukosuko ya kudindimizwa. Mwenyezi Mungu asemaje katika Quran? Inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Karuna alikuwa katika jamaa za Musa. Fabagha alaihi, akawakeukia mpaka, akakeuka mpaka juu yao, akaifanya na kiburi kwa sababu ya mali alionao. Mwenyezi Mungu asema wa atainahu minal kunuzi ma, tukampatia yeye pesa ambazo inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwa, funguo zake zilikuwa zikibebwa na kikundi chenye nguvu. Hebu niambieni jamani, funguo zake zikibebwa na kikundi chenye nguvu, funguo za hazina zake, ina maana alikuwa na mijali kikwetu, alikuwa na fedha za kikwelikweli. Fungua Qasas aya 76. Huyo Karun. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, mbali hu Karun alladhi jamaa malan wa addada, walifikia watu viwango vya pesa walizopewa na kurithishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ujauri wa kupicha kiasi kwa mali ya Mungu alomridhisha mja, akatumia lugha Mungu kuambia niachieni mimi huyo. Hebu niambie ndugu yangu katika imani, yaani mwanadamu afike kiwango kwa pesa zake mpaka Mungu mwenyewe angekati amwambie Mtume niachie mimi, kama kwamba huyu hamumwezi tena. Ni Walid bin al-Mughira alifikia mpaka uinadi wake, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume dharni, niachie mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kuambia niachie mimi. Si mwanadamu kwa mwanadamu mkaidi afanyia wengine ukaidi, akatoka mwenye nguvu akamwambia wale tu ondokeni, niachieni mimi. Hapana, Mungu wa haki anambia dharni, ni kwa kuwa mwanadamu kwa kupotea na kukeuka mpaka hufikia kiwango hafiki kiumbe chochote kitarehe katika ardhi hii. Dharni, niachie mimi. Waman khalaqtu wahida, niachie peke yangu niliyemuumba. Waja'altu lahu malan mamduda, na nikamjalia yeye mali mengi. Nikamjalia yeye mali mengi, kwa sababu mali si yako, mali ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Wabanina shuhuda, na wana ama watoto wanaonekana, kwa maana alipewa mali mengi akapewa na watoto wengi. Wamahattu lahu tamhida, na nikamtengezea mambo vizuri kabisa. Sikiliza hii lugha ya ulainifu kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusimulia jinsi alivyomweka mja wake na kumpa kiwango kwenye fedha. Hapo hapo akamkundulia maisha na akamtengezea mambo vizuri kabisa. Thumma yatma'u, kisha anatumai, an azida, nimzidishie. Kalla, hasha, sivyo. Innahu kana liayatina anida, hakika alikuwa akizifanyia uinadi aya zetu. Kwa hivyo saurhiquhu suuda, nitamtesa mateso yasiyowezekana, nitamtesa mateso ya hali ya juu yasiyowezekana. Yani nimenrithisha mali, watoto wanaonekana, na sisi kina maskini, sisi maskini, au sivyo? Sisi sote ni maskini jamani. Ni maskini, hakuna tajiri bwana, sote ni maskini. Ha? Au uko kama huko nanyosha mkono, kuna mambo tuataka sisi. Ninchambalie baada ya swala. Kwa hivyo sote ni maskini, si mafukara, sisi ni maskini. Ikiwa ni maskini, Maskini siku zote hushukuru kwa kile akipachacho, sio? Kwa sababu hatutaki kiburi cha kazi gani na huna chochote. Lakini pia wako na maskini jeuri, wako na mafukara jeuri, na wako wanaoisifu kabisa katika wakwetu. Sicheze na mimi, mimi maskini jeuri. Ewe maskini jeuri, kulikuwa matajiri jeuri hawakufaa chochote. Uwe maskini jeuri ufanyweje? Inna lillah. Watu majeuri Sheikh. Na ni kweli hizi lugha twazisikia, asemaje jamani? Mtu akwambia hebu nenda bwana, wewe je, ni pale nilipotaka hukunipatia, wanipatia sasa kwa unavyotaka wewe. Kwa hivyo pale nilipotaka wewe ulikataa, na sasa wataka, mimi nimekataa. Kisha hukupata ukidi. Wewe hujui kwamba kwa mimi maskini jeuri? Matajiri jeuri walidindimizwa. Wewe maskini jeuri tafanya sikupigwa kisinango tu hivi chap, ukaruka kwenye ardhi ya Saba. Isitoshe, huyu aloambiwa dharni haikukomea hapo tu, ndugu zangu katika imani. Alikwenda kutolewa taabiri kwenye aya nyingine. Subhanallah, Mwenyezi Mungu akasema afaraaita alladhi kafara biayatina. Si hapa asema innahu kana biayatina anida saurhiquhu suuda. Kisha akasema tena kwa kunstajabia, afaraaita alladhi kafara biayatina, amwambia Mtume, je, umemuona yule alokufuru alama zetu? Akikusudiwa huyu dharni, Walid ibn al-Mughira. Afaraaita alladhi kafara biayatina, wamuona huyu alokufuru alama zetu. Waqala, na akasema la utayanna malan wa walada, si hapa mimi nina mali mmepewa, basi na hoko akhera kenda pia tapewa mali mengi na watoto wengi. Nani alofikia hapo jameni? Kule kwenye dharni, wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan wa banina. Kisha na hapa Mwenyezi Mungu azza faraaita alladhi kafara biayatina wa qala la utayanna malan wa walada, huko pia tapewa tena mali mengi na watoto wengi. Sikiliza Mwenyezi Mungu asema attala alghaiba, attala alghaiba. Huyu mwenye kutangaza hivyo amepata mambo ya ghaib, ya huko mambo ya ghaib ya kuaminiwa na Muislamu, alladhina yu'minuna bilghaib, au sivyo? Huko ni ghaib, hatujui. Sasa kusema huko pia watapewa mali na watoto, attala alghaiba, amepata mambo ya ghaib. Amitakhadha inda arrahmani ahda, ama amechukua ahadi na mwenye sifa za Rahman. Rahmani ndiye anayerithisha watu. Je, amechukua ahadi kwa mwenye sifa za Rahman? Kalla, ni kilma cha kuonya hiki. Kalla, hasha, sivyo. Ama akomeke na maneno kama hayo. Sanaktubu ma yaqulu, tutayaandika anayoyasema, anayoyasema tutayaandika. Wanamuddu lahu min aladhabi madda, kisha tutamkunjulia muda wa adhabu kumkunjulia. Wanarithuhu ma yaqul, tutarithi anachokisema, si mali, anachokisema tutakirithi. Wayatina farda, atakuja kwetu akiwa mtupu peke yake. Hii ni 77 Suratu Maryam. Alladhi jamaa malan wa addada. Isitoshe, angalia miangaza ya Qur'ani. Qur'ani ilipotoka kwa huyu na kiwango alichofikia ni hicho, na Mwenyezi Mungu onyo lake amemwekea nini? Saurhiquhu sauda, na kisha wayatina farda. Akatusukuma tena kwenye Suratul Kahfi. Kutusukuma, unajua wanaviona wanatuambia ayatun minal Qur'anil Karim yutamathalu wa yustashhadu biha, aya katika Qur'ani tukufu hupigwa mifano na kutolewa ushuhuda. Yani sisi huliwazika kwa kujirekebisha kwa kupata mifano kwenye Qur'ani ya watu waliopita, ili sisi tujitie katika dira, tusije tukawa kama walivyokuwa tukasibiwa na yaliyowasibu kwa adhabu waliyopata. Akatugurisha akatupeleka katika Suratul Kahfi. Suratul Kahfi kulikuwa na wawili, mmoja fakiri katika kurithi kwake na mmoja kwenye kurithi kwake kakundukiwa na mali kwa ajili ya Mungu kufanyia mtihani.
Mara Mwenyezi Mungu hutuhadithia kusema huyu alojipa kiburi siku moja, wadakhala jannatahu, akaingia kwenye bustani lake, bustani ambalo lilikuwa limenawiri kweli kweli. Wa huwa dhalimun li nafsihi, alipoingia katika bustani yake hali ya kuwa yeye amejidhulumu nafsi yake. Qala, akasema, sikiza fedha hizo jamani, pesa hatari. Ma adhunnu an tabida hadhihi abada, sidhani kuwa hizi zitaharibika kabisa. Mazao haya, nafaka hizi, shamba limeshiba kweli kweli kwa mazao, sidhani kwamba kuwa yataharibika haya. Sitoshe hapo, Mungu hajaudhika, yeye lengo lake takumuudhi Mungu. Wama dhunnu saata qaima, hata kiama pia sina dhana kwamba kitasimama. Hakuna kamwe kiama. Pengine kikiama hutishwa tu wale mafukara wasokuwa na chochote, wakisikia vituko vya kiama watatishika, lakini haya, wama adhunnu saata qaima. Sitoshe bado, wala in rudidtu ila rabbi, na nitakaporegeshwa kwa Mola wangu, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitapata maregeo bora zaidi kuliko haya. Kwa hivyo ina maana lugha hizi mbili za huyu na Walid. Walid manake asema ya kwamba la utayanna malan wa walada, la utayanna malan wa walada, tapewa mali na watoto. Na huyu akasema wala in ruditu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Ni kama kwamba wao wanamkontroli Mungu, si Mungu kuwa kontroli wao. Ni kwa kuwa hapa wafanyi watakavyo na kule pia walazimishe tupe pia hivyo hivyo. Manake subhanallah, mwanadamu ni mkorofi na akipotea hupotea kikupita mipaka sana. Haya, sikiliza natija. Siyasema na nikirudishwa kwa Mola wangu mlezi nitapata maregeo bora zaidi. Tazisoma hizi aya mara Mwenyezi Mungu sasa mtia mikononi, sema wa uhita bithamarihi, yakateketezwa sasa matunda yake, shamba lile Mungu akaliteketeza. Fa asbaha yuqallibu kaffaihi, akawa anageuza vitengele vyake vya mikono, huvigeuza huku akivigeuza huku, hamna chochote sasa. Ala ma anfaqa fiha, kwa vile jinsi alivyoligharamikia hilo shamba. Wa hiya khawiyatun ala urushiha, na miti imebwagika juu ya chanja zake, ile mimea yote imeanguka. Mungu ameliwasha shamba lote, hakuna mazao. Yale yalomfanya yeye kusema kiregeshwa kwa Mungu tapata yalo bora zaidi kuliko haya. Sikiliza ndugu zangu, mwanadamu anapokeuka mpaka kwa sababu utajiri, na ndiyo Qur'ani, innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Mwanadamu ni mwenye kukeuka mpaka ajionapo ametajirika. Na pale ukitajirika wewe, unapoyasurufu mali yako kijauri, lazima hupata wafuasi, kwa sababu huwa wataka chochote, au sivyo? Ulinenalo watakupigia makofi, watakufanya wewe ni mkombozi, wewe ni kadhaa, wewe, au sivyo? Lakini sikutiwapo mikononi na Mungu, kwa sababu kiburi hiko ulimfanyia Mungu, ha makundi yote huyeyuka. Na ndio desturi, hata ukipata kundi la kukusukuma usibiwapo, wote ufanyeje? Wote hukuepuka. Angalia na hapa, walam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni, hakupacha kikundi cha kumuokoa cha kumpa nusra si kwa Mungu. Wama kana muntasira, na hakuwa ni mwenye kunusurika. 42 mpaka 43 katika Suratul Kahf. Mafhum? Ndipo mmoja akasema hivi, sikiliza maneno ya wanavyoni tamu walivyozunguka hii aya, alladhi jamaa malan wa addada, sema man kana yamliku dirhamaini taallamat, yoyote ambaye amemiliki dirhamu mbili, si bilioni mbili venechu. Mwenye kumiliki dirhamu ngapi? Ipige kwa pesa za kwetu dirhamu, ikiwa ni dirhamu ya Omani, ikiwa ni dirhamu ya Libya, ikiwa ni dirhamu ya Sudani, ikiwa pahala popote wajuaji wa kubadilisha fedha. Dirhameni, dirhamu mbili, si bilioni mbili wala si milioni mbili. Lakini angalia huyo Kwa kuona ya kwamba huu mwanadamu hajielewi, akijiona kwa kichache hujiona amefika. Man kana yamliku dirhamaini taallamat, yoyote alemiliki dirhamu mbili, taallamat shafatahu anwaa alkalami faqala. Sikia maneno hayo, mdomo wake, midomo yake huifundisha sampuli ya maneno, basi akawa naye hunena kwa kuwa ana nini? Dirhamu mbili. Sikia maneno. Wataqaddama alfusahau fastama'u lahu, wakachanguliana mafasaha, wajuaji wa kusema, wakawa ndio hunsikiliza yeye. Waraaitahu baina alwara mukhtala, na ukamuona yeye kati ya watu amejipa kiburi, yeye hajui kunena, lakini hunena kwa dirhamu mbili. Wenye ufasaha wa kujua kunena huenda kumsikiliza yeye kwa sababu ya kumheshimu, ana dirhamu ngapi? Ya salam. Laula darahimuhu allati fi kisihi, lau si hizi dirhamu zake ambazo ziko kwenye mfuko wake, la raaitahu sharra albariyati hala, ungelimuona ni kiumbe shari, ni kiumbe ambaye hali yake ni mbovu sana katika wanadamu. Innal ghaniya idha takallama kadhiba. Sikia maneno, hakika tajiri akizungumza hata kwa uongo, hakika tajiri akizungumza hata uongo, qalu, wasikilizaji huwa wakisema kwa kuwa tajiri, swadakta wa maana twakta muhala, wewe umesema kweli, hao ulozungumza si muhali, hukubahatisha. Ona hatari hiyo. Haya, wa idha alfaqiru asaba qalu lam tusib, lakini mtu fakiri akipacha kimaneno wachu mwambia hukupacha wewe. Wakadhabta ya hadha wa qulta dhalala, umenena uongo. Huyu we umenena upotevu. Lakini tajiri akinena uongo umepacha, fakiri akinena uongo hapa, akinena ukweli hapana, hukupacha. Ndipo kisha akahitimisha kusema inna darahima fil mawatini kulliha, hakika fedha dirhamu hizi kwenye nyanda zote, taksurijala mahabatan wa jamala au mahabatan wa jalala, pesa dirhamu kwenye nyanda zote humvisha yule mwenye pesa nguo ya jamala na utisho. Mwenye pesa kweli utisha jamani, na watu huogopa wenye pesa. Allahu almusta'an, ndivyo sivyo? Ni kweli. Mimi mtu ameniuliza swala, mimi niko kazini, wallahi sikufanisha maneno, niko kazini pahala fulani, lakini ikifikia kipindi cha swala haturuhusiki, hataki yule tutoke wala tuate kazi. Sasa utubidi tu sisi siku zote ikawa hukusanya tu kama wale jamaa mtana nzima zote hupigwa dafarau kwenye kipindi kimoja. Sasa vipi? Kamwambia vipi sasa? Vipi? Sasa taka ujibishane kimaskani, vipi vipi sasa? Kipindi kimeingia, umeamua wewe kuntui tajiri, sasa mimi nikwambieje nini? Kwa sababu kuogopa. Ambapo Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi asema, ukasimama kidete kwenye unaloliamini, usiogope anayekupa. Wewe namuogopa mimi, nisingekuja kufanya kazi kwako ikiwa Mungu hakuninyoshea kuja kwako. Yule aliyeninyoshea kuja kwako, kipindi kimeingia kwenda kuniridhisha yeye, wewe ukanifuta kazi. Yakulu rasul, yoyote mwenye kuata jambo lillahi taala, lillahi wa billahi wa fillahi wa ala Allah, Mwenyezi Mungu humpa badali iliyo kheri kuliko hiyo. Mambo yote ni msimamo tu Sheikh, na mambo yote ni kufanya unavyojiamini, si kuonyesha. Kufanya mimi nafanya liajli llah, au sivyo jamaa? Wangapi ambao wanafeli kwa upande huo? Kwa sababu tajiri akiingia pahala watu hukauka jamani, mpaka ye mwenyewe hujihisi kwamba kwa hapa watu wamekauka, mimi mmeingia. Sasa watu wako hupigana dafarau katika kwenda kumpa mkono. Ile kupigana madafarau kwenda kumpa mkono, pengine akawa na briefcase yake taka kumpokea na pesa tele, na yeye mwenyewe hataki kukupa, pengine tauchala uvio na yeye hawezi kukimbia, takuwa umemhasiri.
Lakini tajiri akiingia pahala utaona nyuso za watu shekhe, utaona nyuso za watu. Mimi siku moja Ramadhani moja hapa hapa kwangu msikitini, niko kisomesha darasa la Qur'ani kwenye msikiti ule wetu wa zamani, ulikuwa mdogo, sema ufahamu bila afya. Mara akaingia mdosi. Kumbe mdosi alipoingia akasikitishwa na ile hali, watu wamejaa kwenye darasa lakini msikiti finyo. Watu pia hapa hapa Bakarani hawakujua moja katika sababu ya kugeuza ule msikiti kuja kisampuli. Waona mambo alijiwelea tu. Wa atainahu min kulli shay'in sababa. Ikiwa zilikuwa sababu nyingi, itie moja katika sababu lilikuwa darasa letu la Qur'an. Kaja kasalimia, ndugu zangu, sisahau hiyo siku, wachu walitoka dirani. Yule bwana alikuja kupima hapa itakuwaje, yani kiwango kitakwenda wapi kidogo tupate kukundua ule aliojenga msikiti. Lakini watu walikuwa hawanitazami tena mimi ninaozungumza. Kawa huzungumza peke yangu, maskini ya Mungu. Jamaa humwangalia akiingia mlango lake, wao katika fikra yao wafikiri kwamba kwa kumi la mwisho bahasha zimekuja. Kumbe zilikuwa bahasha za kujengwa. Nilifurahi sana. Haikuingia bahasha kwa yoyote. Imeingia sasa bahasha zetu zote, ndio hii leo tunatafsiriana Qur'an. Nini? Mtajiri kuingia pahala watu kutoa sura za kisampuli nyingine. Sasa umshirikisha sema fahiya lisanu liman arada fasahatan, pesa ni lugha kwa mwenye kutaka ufasaha. Mtu hajui kuzungumza, lakini maadamu una pesa watu wakasema we, akisimama yule utaki anyamaze na hajui kunena. Wahiya silahu liman arada kitala, pesa ni silaha kwa mwenye kutaka vita. Alo pesa haji kupigana na wewe ngumi bwana. Alo pesa mobile, alo na pesa mobile yake tu sheikh. Alaysa kadhalik. Ukileta kumsumbua anapiga tu. Nyali police station, tafadhali hebu niletee wawili tu, kuna jamaa mmoja pata kumfundisha Kenya namna inavyoenda mbio. Dakika hiyo hiyo jamaa amekusimamia na pesa zimewavuta. Akaambia hebu mpelekeni huko, kisha nyumbani mtakuja nyumbani tutakula asha pamoja, kisha baada ya asha mtapata vyenu. Wasemaje polisi wetu wakiambiwa hivyo? Ndio hali ya pesa zilivyo. Sasa Waislamu, ikiwa hali ya tajiri ni hivyo, hebu pia katika alladhi jamaa malan wa adada tusisahau fakiri, au sio? Tumemtaja tajiri, hebu tusisahau fakiri naye. Ikiwa picha ya tajiri alladhi jamaa malan wa adada yatuvutia hivyo, je, picha ya fakiri maskini? Sio picha maskini. Maskini twaweza kujivutavuta usiku tukapata bofulo, twaweza tukajivutavuta ntana tukapata sima yetu na omena, au sivyo? Fakiri hawezi kufikia hapo. Sasa picha ya tajiri ni hiyo. Je, picha ya tajiri? Yaghdu alfaqiru wa kullu shay'in dhidduhu, hutembea mtu fukara na kila kitu kinyume na yeye. Wal ardu, kuna pengine sema wannasu, lakini hapa sema wal ardu tughliqu dunahu abwabaha, na ardhi inapomuona umfungia mlango. Ardhi wamekusudiwa watu wanaoishi ardhini. Watarahu mabghudhan wa laysa bimudhnibin, utamuona mtu fukara ni mtukivu, umentukia birashi, walaysa bimudhnibin, wala simkosa, hakufanya dhambi kwa Mungu, malipo yake akamfanya fukara. Wala tajiri hakufanya wema yoyote kwa Mungu, akalipwa kufanywa nini? Tajiri. Utajiri na ufakiri ni neema mbili za Mungu, huneemesha mstahiki wa mawili hayo, na yeye Mungu ndiye anayejua nani anayestahiki kufukarishwa na ni nani anayestahiki kutajirishwa. Fayara aladawata, fukara kwa huona uadui kwa watu, la yara asbabaha, utafuta sababu hazipati. Oh, kukapatikana jawabu. Hata alkilaba, hata mijibwa, idha raat dha bazatin, anapoona tajiri, anapoona mwenye chakula jibwa, hashat ilaihi wa basbasat adhnabaha, huwa akinyenyekea na akipigapiga mkia wake. Jibwa akimwona mtu amepita na chakula huwa na pengine jibwa kali, lakini ukapita na kitumbua tu akasahau kila kitu, akaanza kupiga piga mkia, anatamaa pengine utamrushia hilo hilo jibu. Wa idha ra'at rajulan faqiran ariya, akimuona mwanamume faqir ariya, mikono mitupu, hakupita na chochote, subhanallah, hazzat ilayhi, sasa hunkarapia.
Wakasharat anyabaha, akafungua na mijino yake kwa sababu hana kitu, kishindo. Lakini alopita na kichumbua. Sitaki kunena mengi nyinyi, bali linsanu ala nafsi basira. Rudi aonekanapo tajiri na rudi aonekanapo mtu hana chochote, hali zilivyo. Mwafumu jamaa, picha mbili tumeziona. Sasa alladhi jamaa malan wa addada, lakini angalia wanavyoona na stajabu, wasema utawaona watu yamiluna ila ashabil amwali watharawati maa takabburihim, utawaona watu wapinduka kuwaelekea wenye mali na kuwaelekea wenye utajiri, pamoja na kujua ujauri wao, pamoja na kujua ujauri wao, mpaka ikamfanya mshairi mmoja akaistaajabia hali hii. Sikiliza alladhi jamaa malan wa addada inavyozunguka, akasema hivi: mali mali arannasa qad malu, kwa nini mimi nawaona watu hakika wamepinduka. Kumpindukia nani? Ila man indahu malun, kumpindukia yule mwenye mali. Wa man la indahu malun, na yule asokuwa mali, na asokuwa na mali. Fa anhu nnasu qad malu, watu kwa huyo wamejiepusha. Akasema tena mali ara nnasa munfadha, kwa nini mimi naona watu wanamiminika? Ila man indahu fidda, kwa yule ambaye ana fedha. Wa man la indahu fidda, na yule asiyekuwa na fedha. Fa anhu nnasu munfadha, watu wamemwepuka na kumkimbia. Isitoshe akasema tena mali ara nnasa qad dhahabu, kwa nini mimi naona watu wameenda kumwenda nani? Ila man indahu dhahabu, kwa yule mwenye dhahabu. Wa man la indahu dhahabun, na asiyekuwa na dhahabu. Fa anhu nnasu kad dhahabu, watu wameepuka na kumkimbia. Isitoshe raaitu nnasa kad adalu, sikia maneno, raaitu nnasa kad adalu, nimewaona watu hakika wamegeuka. Kumgeukia nani na kumfuatia nani katika kugeuka kwao? Ila man la indahu aladlu. Sallallahu akbar. Angalia maneno, nimewaona watu wamepinduka kumuelekea ila man la indahu aladlu, kwa yule asiyekuwa na usawa na uadilifu. Wa man indahu adlu, na yule mwenye usawa na uadilifu. Fa anhu nnasu kad adalu, watu hunkimbia, watu wamiminika kwa asiyekuwa na usawa na uadilifu. Kwa mwenye uadilifu watu ndio hunkimbia, watu humiminika kumfuatia mwenye fedha. Asokuwa na fedha watu hunkimbia, watu humiminika kwa kufuatia wenye dhahabu. Wasokuwa na dhahabu watu hukimbia, watu humiminika kuwamiminikia wenye mali, wasokuwa na mali watu wakimbia. Waman ladhi anhu nnasu kad adalu huwa man la indahu mal, ule watu ambao wamepinduka kumkimbia ni ule ambaye hana mali. Asokuwa na mali si rafiki yako. Mwenye mali siku zote ndiye atakuwa rafiki yako. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kutahadharisha, kwa kuwa wamepita walodindimizwa, wakapita mashamba yao yakachomwa moto, wakapita wale ambao wameonywa ya kuwa watapewa adhabu isokuwa na mfano, ili sisi tuliwazike na haya aliyoko ndani ya Qur'ani. Kama mtu ameruzukiwa chochote asifikie kiwango walichofikia hawa. Ndipo Mwenyezi Mungu asema wailul likulli humazatil lumaza, akatafsiri alladhi jamaa malan wa addada. Tayib, malun, alladhi jamaa malan, hii malun ni mali na malun ni ismu, ni jina hili. Mali ni nini walivyozungumza wanavyoni? Sikiliza. Mali ma yamlikuhu lfardu, ni kile kinachomilikiwa na mtu, au tamlikuhu ljamaa, ama kile kinachomilikiwa na kikundi, min mata'in, kutokamana na vyombo, au urudhi tijaratin, au mali ya biashara, au uqarin. Uqari wametafsiri kullu milkin thabitin kal ardhi wal imarat, kila kitu ambacho mtu amekimiliki, kama ni ardhi, kama mashamba, hizi zinaingia katika uqar.
Au nuqudin, ama pesa, au hayawanin, hayo yote huitwa mali kwa mujibu wa vitabu vyetu vya Kiislamu. Rajulun malun, ukisema rajulun malun ni rajulun dhu malin, ni mtu mwenye mali. Safi. Je, almalu fi fiqhi lislami, mali katika fikhi ya Kiislamu, mali katika ufahamu wa Kiislamu nasemaje? Almalu fi fiqhi lislami, mali katika fiqhi lislam, inda Shafiia, mbele ya wafuasi wa Imamu Shafi, wal Malikia, na mbele ya wafuasi wa Imamu Malik, wasema mali ma yumlaku wa yumkinu lintifau bihi, mali ni kile kinachomilikiwa na kuwezekana kunufaika nacho. Kwa hivyo fayadkhulu fihi taarifihi lmanafiu, huingia katika taarifa yake kila chenye manufaa, mithlu sukna dar, mfano makao, majumba. Fa innaha tuaddu malan, majumba haya pia huhisabiwa ni nini? Ni mali katika fiqhul Islam. Haya, tuende katika Hanafia. Inda alhanafia, mbele ya wafuasi wa Imamu Abi Hanifa, wasema dhukira fil bahri raiqi, imetajwa katika kitabu hiki kinachoitwa Albahru Raiqu ma ruwiya an Muhammad ibn al-Hasan, kilichopokewa kutoka kwa Muhammad ibn al-Hasan, anna almala, kwamba mali, kullu ma yamtalikuhu nnasu, ni kila kinachomilikiwa na watu, min nakdin, kutokamana na pesa, wa urudhin, na mali ya biashara, wa hayawanin, na wanyama, wa ghairi dhalika, na mengineyo, illa annahu yatabadaru fil urfi min ismi lmal, asema inakuwa haraka sana kitabia jina hili la mali kuitwa annaqdu, likitemkwa annaqdu urafiyan au urfiyan, kitabia na kiumbile na kidesturi inavyojulikana, ukisema annaqdu huwa imekusudiwa adhahabu au alfidda au alurudh, dhahabu ama fedha ama urudhu tijara, majumba nini na mengineyo. Haya amesemwa katika Albahru Raiqu. Hiki ni kitabu Sharhu Kazi Daqaiq li Zainuddin ibn Ibrahim ibn Nujaim, kwenye kitabu Zakat, babu Zakat, volume ya pili, juzu thani, safha 243. Twende katika jamhuri ya wanavyuoni wa fiqhi, jumhurul fuqaha, wasiokuwa mahanafia, malun wametafsiri nini? Wasema huwa kullu ma yumkinu hiyazatuhu, ni kila kinachowezekana kukipata kwake, walintifau bihi, na kunufaika nayo, ala wajhin mu'tadin, kwa njia inayozoeleka, au huwa ismun, au mali ni jina, lima yubahu lintifau bihi, kwa kinachoruhusiwa kunufaika nacho, haqiqatan wa shar'an, kihakika na kisheria, au kullu ma lahu qimatun maliya, ama kila chenye kiwango cha mali, kima cha mali, yalzamu mutlifuhu dhamanahu, kinachonlazimu mwenye kutilifu kudhamini kwake, hayo hichwa mali. Ikiwa tumejua maana mali kwenye fiqhul Islam na kwenye jumhurul fuqaha, limanil malu alladhi baina aidina, sasa ni wakufahamu sisi sote hamali tulionao sisi yaliyoko mikononi mwetu ni ya nani? Mbona mtu akipata mali hutakabar akafika walivyofika hawa tuliowataja? Iweje kweli? Ha mali ni ya nani? Tutataka kujua mali ni ya nani bifiqhi alquran, kwa ufahamu ya Quran. Almalu huwa malu llah. Ikhwat aliman, kila mmoja kwanza afahamu kwamba mali ni mali ya Mungu. Mali ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Istaudaahu Allahu iyana, Mwenyezi Mungu ameyaweka amana kwetu sisi. Unaona maneno haya? Mungu ameyaweka amana kwetu sisi. Ikiwa Mungu ameweka amana mali kwetu sisi, amana ni haki ya yule iliyowekwa kwake ama ni haki ya aliyeweka? Waislamu, amana ni haki ya yule aliyeweka kwako, si? Ina maana mwenye amana aweza wakati wowote kuja kuchukua amana yake. Angalia hapa tutukua dalili: watoto, mali, majumba, afya, viungo vyako vote, harakati zako zote, zote ni amana. Za nani? Ni za Mungu.
Kwa hivyo kwa kuwa ni amana ya Mungu, ndio ukaona mara mtu amekosa jito, Mungu amechukua, ni amana yake amechukua. Mara mtu amekosa mguu, mara mtu amekosa mkono, mara hana miguu yote, mara yeye nzima, mara hayuko. Mwafahamu? Ndipo hata ule mwanamke wa Shani alomuomba Mungu miaka ngia miaka toka mruzuku mwana, Mwenyezi Mungu akamruzuku mwana kwa kuitikia maombi yake. Mume katoka kwenda kwenye pirika pirika za vita ama mpirika za kazi, kivyovyote itakavyokuwa tutafsiri alikuweko, alitoka akaja ana hamu kutaka kumjua mwanao kwa sababu amemuomba. Kumbe ule mwana faradhi imempitia, amekufa. Sasa ule mama, wajua dini kitu chengine na chendekeza kitu chengine. Mwenye dini hakika mwingine na mwenye dini taswanu kujifanya ni vingine, kwa sababu dini si maneno, dini matendo, tena matendo ya uhakika ya muungano wa Mungu. Akantukua mwana akamfinika finika, kisha kufa maskini. Akaenda akakiaza ndani, akakificha pala, akafunga na mlango. Mume akangia, kampa teule kwenda kaoge, akaoga, akaandaa chakula, akaweka chakula. Akaja mume kukaliwa vizuri. Baada ya kuliwa usiku, wakenda zao kitandani. Mwanamke akamliwaza liwaza, kukafanywa ya kufanywa, raha raha raha. Kisha mambo alipotulia akamwambia, nataka kukuuliza swala. Mwanamke, Mungu atupe wanawake hao. Baada ya yote hayo akamwambia, nataka kukuuliza, ikiwa mtu amekuja kukuachia amana pesa hizi. Mara siku hiyo akaja tu akachukua amana yake. Ehe, una msimamo gani? Nitampa mwenyewe. Mwanamke wa Shana akamwambia, hupigani? Ah, la haula, nipigane kinamna gani? Kwani ni yangu yale mali? Kwa hivyo hutakuwa na tafashi zozote mwenyewe akija kutukua chake. Sitokuwa na tafashi chochote. Akaambia, sina ule mwana tulomuomba ni amana tumepewa mwenyewe Mwenyezi Mungu. Leo Mwenyezi Mungu kahitari kaja kaichukua amana yake. Kaambia alhamdulillah, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hapo yatufundisha sisi kwenye vitabu vyetu vya Kiislamu vinavyosema hivi, al-imanu nisfani, imani siku zote ni nusu mbili. Al-imanu nisfani, imani ni nusu mbili. Nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Imani ni nusu mbili, nusu ya kwanza nkusubiri na nusu ya kwanza nkushukuru. Na yoyote alovawa na imani kwa uhakika huo, imani ina nusu mbili, nusu ya kupacha akashukuru na nusu ya kukosa akasubiri, hoyo ni mkamilifu wa imani. Wakamtayarisha, wallahi alazim, wakaenda wakamzika. Na naona mbele ya safari Mwenyezi Mungu kampa badali ambayo ni njema waloisimamia dini kama hii. Ndugu zanguni, na haya mali tulonayo ni amana, ni ya Mwenyezi Mungu. Ndipo akasema hivi, wa atuhum min mali llahi alladhi atakum, wapeni hao mayatima ambao nyinyi mumekuwa wasimamizi wa mali yao, wanapofikia sinu rushdi na kuwafanyia mtihani kuweza kwao, mkiwatia majukumu ya mali yao kuyasurufu itakiwavyo, wapeni mali ya Mwenyezi Mungu aliyowapa nyinyi. Na pia aya inaingia kwa yoyote alopewa mali na Mungu, awape wastahiki wa kupewa mali, wapeni wao mali ya Mungu alowapa nyinyi, kwa sababu alokuwa tajiri leo aweza kupokonywa akapewa fukara ule wa juzi. Mwafahamu? Wa tilka alayamu nudawiluha baina nnas, alokuwa na afya leo ni mgonjwa kesho, alokuwa mgonjwa kesho na afya leo, alovuta pumzi leo kesho huzikwa. Alaysa kadhalik? Hivi hivi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Na mitihani yote vitabu vinasema alibtilau sunnatu rabbaniya, mitihani sunna ya Mungu. Tuko kwenye dunia twavuta pumzi, ni mitihani ya kila ya aina itatujilia. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna alkadhibin. Falmalu idhan malu Allah, kwa hivyo mali ni ya Mwenyezi Mungu.
Walmaliku lhaqiqiyu huwa Allah, mwenye kumiliki kihakika mali ni Mungu. Ama wujuduhu biaidi nnas, ama kupatikana mali kwenye mikono ya watu, fa innama kullu dhalika mujarradu dadaiya, yote hayo ni mujarradi wa amana tu, amanat istukhlifu fiha, wamepewa majukumu na kufanywa wasimamizi kwa hayo mali. Mwenyezi Mungu asemaje katika Qur'an? Mwenyezi Mungu katika Qur'an asema hivi: aminu billahi wa rasuli, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wa anfiqu, kisha toeni, mimma ja'alakum mustakhlafina fi, kwa yale aliyowafanya nyinyi ni wasimamizi kwayo, yale ambayo nyinyi mnayasimamia amewarithisha, amewapa Mwenyezi Mungu, basi yatoeni. Falladhina amanu minkum, wale walioamini katika nyinyi, wa anfaqu, kisha wakatoa, lahu ajrun kabir, ana yeye, ana mtu huyo malipo ambayo ni makubwa sana. Kwa hivyo hapa tumejua kwamba kwa mali ni ya nani? Ni ya Mwenyezi Mungu. Na watoto ni wa nani? Watoto, na kila kitu ni cha nani? Ni cha Mwenyezi Mungu, ni amana tu tumeachiwa. Kisha akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, wa'lamu, jueni, annama amwalukum wa auladukum fitna, kwamba mali yenu na watoto wenu ni fitina. Ndivyo ama sivyo jamaa? Fitna nyingi zilizowakumba wanadamu kupitia kwa mali, na fitna nyingi zilizokumba wanadamu ni kupitia kwa watoto, na fitna nyingi zilizowapata wanadamu kupitia kwa wanawake. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfiddati walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati dunya. Vyote hivi ndivyo viloleta mtihani katika ulimwengu huu. Vita vingi na kukosana kwingi na kuchecha kwingi kuko kwenye mali jama, au sivyo? Hapa ndipo paleleta vurugo kubwa sana. Bali fitna, watoto ni fitna. Watoto ni fitna. Waweza ukafitinika wewe kupitia kwa watoto, nasalullah salam. Na hususan tuko kwenye wakati akhiru zamani, mitihani kweli watoto wetu. Kila mzazi una mitihani yake. Lao tutakaa ni chini hapa, kila mmoja azungumze yake, kila mmoja atakuta ameishinda mwenzake. Kwa hilo lililobaki ni lipi? Lililobaki kwa watoto wetu, baada ya kujaribu kuwarekebisha, kuombea na Mungu tu basi, hakuna lingine. Mtihani kweli kweli, wafitinika wazazi kupitia kwa watoto. Sasa hapa ambia wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na Mwenyezi Mungu kwake ndiko kwenye malipo makubwa. Tusikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anayasemaje. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sasa, angalia Mtume anavyosema, mal faqra akhsha alaikum, si ufukara mimi ninaowachelea nyinyi. Haya ni maneno ya kutoka kwenye mdomo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si ufukara ninaowachelea nyinyi, ambapo ufukara sio mchezo shekh. Mtu haombi kuwa fakiri. Hata katika maombi, katika sunna za adiyatul ma'thura, dua zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kinga ya ufukara kama vile jinsi alivyofanya kinga ya shetani. Sikuna almuawidhatain, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq. Hizi sikuitwa muawidhatain, watu hujikinga kupitia kwa haya yaliyotajwa hapa. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri, ewe Mola, hakika yangu mimi najikinga kwako wewe na ukafiri, nsiwe kafiri. Ni hatari. Mtu uko kwenye boma na Uislamu, mara upepo ukampicha, na upepo pengine ulipompicha ni upepo wa fedha ama upepo wa mali, akaonyeshwa ni hizi, ukifanya hivi tutakavyo, basi utakula wewe na vijukuu na vitukuu na vihuhuu, na hayaeshi hayo mali. Mara ukaghilibika, subhanallah, ukauza imani yako kwa pesa zako, kitahamaka umetoka katika boma la Uislamu. Nad'u Allah rabbana an yuthabbita qulubana ala dini.
Tunamwomba Mungu authibitishe nyoyo zetu katika dini yetu, lakini mitihani ni mikubwa sana. Mali ni mtihani. Mtume akaja akasema, mal faqra akhsha alaikum, si ufukara ambapo mimi nawachelea kwenu, walakin akhsha an tubsata dunya alaikum, nalochelea musiji mukakunduliwa hii dunia nyinyi, mukapewa nafasi katika hii dunia, kama busitat ala man kana qablakum, kama walivyokunduliwa waliokuwa kabla yenu, fatanafasuha, wakashindana. Sasa kila mmoja ushindana kujinawirisha aonekane uko mbele, kama tunafisuha, kama jinsi ambavyo na nyinyi pia mwashindana kwa hayo au mutashindana kwa hayo, fatuhlikakum, dunia isije ikawaangamiza nyinyi, kama ahlakathum, kama ilivyoangamiza wao. Ni hadithi iliyopokewa na Bukhari na Muslim. Mtume asema hachelei lengine zaidi kwenu kuliko kuchelea kukunduliwa nyinyi dunia na kupewa nafasi, kwa sababu alopewa nafasi asipopiga mahisabu, hali ni hii iliyotajwa katika Qur'ani, itakuwa jamaa malan wa addada hasaba, yani hatimaye kufika pale walipofika hapa ambao tumewataja. Waislamu watukufu, sikiliza wanavyoni kisha wanavyotwambia, wamala amwalu, shika hivyo, hata mimi nitashika hivi. Tushike ipi? Wamal amwalu, hayakuwa mali, walal auladu, wala hawakuwa watoto, billati tuqarribu yauma alqiyamati inda Allah, kwamba kwa hayo ndiyo atakayokukurubisha wewe siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Mbele ya Mwenyezi Mungu hutokurubishwa na mali yako, wala hutopewa nafasi za mbele mbele kwa sababu ya mali yako, wala hutopewa nafasi za mbele mbele kwa sababu ya jaha lako. Hayo Waislamu watukufu, ndugu zangu katika imani, ni hapa duniani. Mwenye mali kwenye mlolongo hapigi mlolongo, na akionekana wenye mlolongo wote wataondoka wampishe yeye, japokuwa wako dhikini na tabuni kwenye kupiga mlolongo huko, au sivyo? Mwenye mali akiingia viti vimejaa, bado kiti chake kiko, akingakaliwa na mtu. Akitokea tu kupiga salamu alaikum, ile salamu yake ya kibri, kutasimamiwa wote, kila mmoja atakaakae yeye. Lakini hicho si kipimo mbele ya Mungu. Sisi tushike hapo. Hayakuwa mali wala watoto kuwa ni yenye kuwakurubisha nyinyi siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu. Wa innama mizanu tafadhuli, mizani ya kufadhiliana mbele ya Mwenyezi Mungu, huwa al-a'malu salihatu wa taqwa Allah, ni amali njema na ucha Mungu. Amali njema na ucha Mungu ndiko kufadhiliana na kipimo mbele ya Mwenyezi Mungu. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim, si kwamba mali hayatofaa wala watoto, isipokuwa kwa walokuja kwa Mungu na moyo umesalimika, moyo safi. Hiko ndicho kipimo. Lakini kwa kuwa hii ni aya imetuonyesha mizani hiyo, sikiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anavyotupa mizanu tafadhul wahdahu huwa al-a'malu as-saliha wa taqwa Allah. Wama amwalukum, hayakuwa mali yenu, wala auladukum, wala watoto wenu, billati tuqarribukum indana zulfa, kuwa ndiyo atakaowakurubisha nyinyi kwetu kwa ukaribu, illa man amana, isipokuwa aloamini, wa amila salihan, na akafanya amali mzuri, faulaika lahum jazaa'u dhi'fi bima amilu, hao watakuwa na malipo dufu ya kuzidishiwa kwa matendo walioyatenda. Wahum fil ghurfati aminun, na wao katika maghorofa watakuwa wamekaa wameaminika, wamepata amani. Kwa hivyo kipimo mbele ya Mwenyezi Mungu ni ucha Mungu. Shuf, iqra qaula Allah ta'ala, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Inna akramakum inda Allahi, sio inna akramakum inda Allahi ni mwenye mali au ni mwenye tharwa au ni mwenye jaha. Mbele ya Mwenyezi Mungu mizanu tafadhul huwa al-amalu saliha wa taqwa Allah, kwa sababu ufalme kwa mujibu wa vitabu vyetu tatalasha yauma alqiyama au yauma alqiyama jamia almulkiyat, Utatangauka tangauka na kusagika sagika na kuvundika vundika utawala na ufalme wote. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd, maliki yaumiddin au maliki yaumiddin, na kwa ujabaruti wake, kwa kuwa siku yauma yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin, siku ambayo Mungu atawakusanya wa mwanzo na wa mwisho, kutakuwa na watawala super power wote watakuwa hapo. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atauliza swala ambalo jawabu kisha litatoka kwake, limanil mulku al-yawm, kisha jawabu itakuwa lillahi alwahid alqahhar. Ufalme leo ni wa Mwenyezi Mungu pekee mwenye kutenda nguvu. Kwa hivyo tuchukueni kwenye hizi aya tulizozitafsiri, mizanu tafadhul huwa al-a'malu saliha wa taqwallah yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Waislamu watukufu, wanavyoni wanaendelea kutumalizia katika kutushereheshea hizi aya kusema walghaniyu, na tajiri, walfaqiru, na fakiri, matiyatani, tajiri na fakiri ni vipando viwili. La yubali lmuminu ayatuhuma rakiba, hajali muumini ni kipando gani atakachokipanda. Ufukara na utajiri mvipando viwili vitakiwavo mwanadamu ashike, hajui apande kipando gani. Hujui au sivyo? Hujui kipando chako kitakuwa kipando cha ufukara uve fakiri, ama kipando chako kitakuwa nini cha utajiri. Sasa wewe ishi ushukuru ulivyo, na mabadiliko ni ya Mungu. Alokuwa tajiri leo atakuwa fukara kesho, alokuwa fukara kesho atakuwa tajiri kesho kutwa. Hivi hivi ndivyo hali ilivyo, kwa sababu japokuwa sababu ndogo anazozijua Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akitaka kumkuza mja wake humkuza lamha albasar, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa sisi tuamini hivyo. Falghaniyu shakiru majurun, tajiri mwenye kushukuru ni mwenye kulipwa. Walfaqiru sabiru majurun, na fukara mwenye kusubiri ni mwenye kulipa. Hakuna masala kusema mimi ni fakiri kiburi. Almalu masuliyatun kabira. Kisha wanavyoona wasema mali yana masulia makubwa sana. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kwenye hadithi ile, haitoinuka nyayo za mwanadamu siku ya Kiyama isipokuwa ataulizwa mambo manne. Kwenye mambo manne, wa an malihi min aina iktasabahu, mali yake ameyatuma wapi, ameyapata vipi, wa fima anfaqahu, kisha kayatoa vipi. Haya mali ulionayo kweli uliyapataje we, kisha wayatumia vipi? Hili swala kutaulizwa. Tukitoka hapo, kwa kuwa Mungu atuambia alladhi jamaa malan wa addada, kwa kuwa amepewa kalimatu aid, kalimatu halak, wailul likulli humazatin lumaza. Kuna na tughyanul mal, uovu wa mali. Uovu wa mali umesimama wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 10 mpaka 15 Suratul Qalam alinkataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asintii fulani alokusudiwa kwenye aya hizi, alopita kiasi katika mali aliyopewa na Mungu, na si mwingine ametafsiriwa leo katika asbabu nuzul zote mbili za An-Naisaburi na Jalaluddin Suyuti, wote kasema wengi wakitajwa ni walengwa, lakini muhusika mkuu kwenye namba hizo ni Walid ibn al-Mughira. Huu hapa ambaye akatazwa Mtume Muhammad kwa kataza nani? Yule aliyoambiwa dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu sauda. Tukasema yule aliyoambiwa waqala la utayanna malan wa walada attala alghaiba am ittakhadha inda arrahmani ahda kalla sanaktubu lahu ma yaqul wa namuddu lahu min aladhabi madda wa narithuhu ma yaqul wa yatina farda. Tukivunika vitabu vya tafsiri tuambia ni Walidu ibn al-Mughira. Mara hapa katazwa Mtume ambaye wala tuti' kulla halafin, usimtui kila muapaji, mtu mwenye kupenda kuapa sana, mahin, dhaifu, ntwevu, na kusudio lake ni huyu.
Hamazin, sengenyaji, mlaji watu vishogo, mwaibishaji watu, mwenye kusengenya kwa macho na mwenye kusengenya hata kwa ulimi. Mashaim binamim, mwenye kutembea kufitini. Ye hufitini tu, matembezi yake nkufitini fitini watu tu na kugonganisha watu. Manna'in lilkhairi, mzuiaji wa khairi, itajiri lakini du hali yeye mwenyewe na magonjwa hayako. Hebu Mungu kufanya tajiri ukawa una mali ya kihakika, ukawa ukitizie mwili umekuwa mwerupe kwa ndaa ambapo Mungu katika Qur'an asema amma bi ni'mati rabbika fahaddith, na Mwenyezi Mungu hufurahi akimwona amemtajirisha mja wake, kisha ule mja wake akahutumia ule utajiri, bora tu awe hamuudhi Mungu. Hula ma ladha wa taba min at-ta'ami wa sharab, hualika na wenzake wakaja nao wakatabaruku kidogo, naye akawahula. Lakini ukawa uko tajiri, waweza kupika utakacho, lakini ukawa hupiki ha? Viatu ukawa viatu hivi vya matepe tena rangi mbalimbali, imoja kusi imoja kaskazi, kisha umevaa kile kikoi kile cha sanda kile. Zamani ilikuwa ndio tukifanyia ihramu kabla hizi ihramu za nzuri za kisasa, Wahindi huvaa sana. Basi ukaamua nguo yako ikawa ni hivyo ha? Nini kaniki ili nini? Ili barabarani mtu asikusimamishe. Manake nchuko hali ni hii, kiatu kile kimwache kundu kimwache buluu. Mafumu? Kofia hakuvaa, ne hakutana, ndevu midiku midiku kana mariga. Haya nambi tansimamisha sio tansikitikia? Pengine tansikitika kwamba njoo ele vipi kwamba hujapata chochote, na pengine kwamba sijapata chochote. Umpe na shilingi 200 na apoke na milioni tele. Hebu nambi ho ni ugonjwa mauti ho? Alisi kadhalik. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka mtu akiwa tajiri anunue nyumba sawa sawa, akae sawa sawa, bora simuudhi Mungu, ale vizuri, anawirishe warembo wake, anawirishe watoto wake. Hata kama unataka kusomesha watoto wako maskuli ghali ghali, somesha. Bwana isikizane, hebu ashikini haya yangu, tukipata tutumieni, kwa sababu hujui utakufa lini. Utakufa zinyang'anyiwe wale wengine huko hukula usikita. Ai, mistaki mambo haya. Wacha zikija tuziponde ziishe, tukifa tufe wakavu. Ikiwa twalipacha tumekula pamoja, niko hai, hatukupacha basi na nyinyi tefutani huku, mkipacha Mungu awajaze khair. Lakini achi nrundike benki, huuchiwe mabenki siku hizi mara wamefilisika upachi, mara wamevamiwa na waume. Haifai matajiri kufanya hivyo. Hula, kunywa, vaa na wirisha watu wako. Mwenyezi Mungu hupenda sana. Mafumu ikhwatal iman, wala tuti kulla halafin mahin, usimtwii kila mwenye kupenda kuwapa, mtwevu dhaifu, msengenyaji, mwenye kutembea kusema sema watu, mzuiaji wa kheri, mu'tadin, mkeukaji mpaka, athim, mwenye dhambi, utullin baada dhalika, mwenye kila ila mbovu. Baada ya hapo zanim, pia ni mtoto wa zina yeo, akusudiwa yeye humudhi mtume na yeye ni ibnu zina. Kwa nini kufanya yote haya? Angalia muombe, ankana dha malin wa banin, kwa kuwa ana mali na watoto. Idha tutla alayhi ayatuna, somewapo aya zetu, qala asatirul awsema, ngano za kale, hatia una watoto na hatia ana mali. Jamaa malan waaddada. Wa fil Qur'ani alkarim, kumalizia na katika Qur'ani tukufu, wasfun lilinsani, pana wasfu msifu mwanadamu, biannahu shadidul hubbi lilmal, ni mwingi shadidi wa kupenda mali. Yaqulu Allahu ta'ala wa innahu lihubbil khairi lashadid, mwanadamu kwa kupenda mali ni nkali sana. Wa fi surati al-Fajr aya pili, qaulu Allahi ta'ala wa tuhibbuna al-mala hubban jamma. Ka'b bin Iyadh radhiyallahu anhu asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikia anasema. Asemaje mtume? Inna likulli ummatin fitna, kila umma una fitna yake. Hadithi wenzangu imepokewa na Tirmidhi na Ibn Hibban wal Hakim wa sahahahu al-Albani rahmatullahi alayhi, hadithu sahih.
Inna likulli ummatin fitna, kila umma una fitna zake. Na ni kweli, ukisoma tarehe utakuta kila umma ulikuwa na fitna zake. Wa fitnatu ummati almal, na fitna za umma wangu ni nini? Mali. Fitna za umma wangu ni mali. Wa sadaqa rasul sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni kweli, ikiwa kila umma una fitna zake, sio? Fitna za umma wangu ni mali. Mali yamefitini wengi. Umar radhiallahu anhu pia asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tabba lidhahabi walfadl, kuangamia kwa ule mwenye kupenda dhahabu na fedha, yani pupa la kukusanya tu, hamna kutoa. Pia ni hadithi aliyopokea Ahmad wal Baihaqi fi Shu'ab wa hasanahu al-Albani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akasema inna mimma akhafu alaikum, hakika katika yale ambayo nayachelea kwenu na waogopea, ma yaftahu Allahu alaikum, ni kile ambacho Mungu atawafungulia nyinyi, min zahrati dunya wa zinatiha, katika mapambo, uzuri wa dunia na mapambo yake. Mkifunguliwa hapo na moyo ukisha kuelekea katika hubu dunia na zinataha, utangia hatarini. Hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim, hadithi ya mwisho. Lakini kabla hadithi ya mwisho, hebu tulithibitishe zaidi hili. Ni kweli mkifunguliwa mapambo ya dunia basi mutaweko hatarini, mutaweko hatarini. Hadithul Qudsi Jalil nasema man ahabba dunya faqad ahabba almala. Unaona maneno? Mwenye kuipenda dunia hakika atapenda mali. Wa man ahabba alhayata faqad ahabba almal, yoyote mwenye kupenda uhai hakika atapenda mali. Man ahabba alhayata faqad ahabba almal wa man imenitoka kidogo, lakini kwenye maana yake yoyote, naam, barakallahu fik, yoyote mwenye kupenda dunia atapenda mali, na mwenye kuyapenda mali hataji mauti, na mwenye kuata kutaja mauti ambaye hakumbuki mauti atatoka duniani bila toba, na mwenye kutoka duniani bila toba ataharamishwa pepo. Mafhum? Ndio hatari ya mtu kuielekea dunia na kupenda mali. Mwisho, Fudhala ibn Ubaid annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asemaje Mtume? Tuba liman hudiya lilislam, mwisho mwema, mwisho mzuri umpate yule aloongokewa kwa Uislamu. Ule aloongoka kwa upata Uislamu, huo ndo alopata mwisho mwema. Wakana aishuhu kafafan, wakana na maisha yake akawa ni kafafa ya kujihifadhi, kila anachokipata kwa kichache mwenyewe akawa hushukuru Mungu. Wakana akishana akawa na kanaa, na kanaa ya mtu ndio utajiri wa mtu, na alokuwa tajiri bila kanaa huyo si tajiri. Alladhi jamaa malan wa addada. Hapa ndipo nilipofikia katika udondozi wa sura hii na walivyozungumza wanavyoni. Biidhnillahi lkarim, wiki inayokuja Mwenyezi Mungu akituhuisha na akituweka hai, tutaianza wal asri innal insana lafi khusr. Hapa sema wal asri innal insana lafi khusr, kisha wakatolewa watu illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Tutaangalia wanavyoni jinsi walivyotutafsiria neno hili ambalo ni sura mfupi sana katika Qur'ani tukufu. Ja'alana Allahu min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna itinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk.